Tuanze leo hii na wewe Mohamed Saleh, kwa sababu nyote kwa pamoja bila shaka kwenye mazungumzo yaliyopita ya mwisho mimi na nyinyi hapa mulitabiri kwamba ya Niger halikuwa jambo la mwisho, bali kulikuwa na mengine ambayo yanakuja. Mohamed, ulitumia msamiati kwenye mjadala ule ukasema kwamba uchaguzi wa mapinduzi daima, ukasema kwamba ndiyo chanzo kimojawapo cha wimbi la mapinduzi kama haya. Leo nataka utufafanulie, kwa sababu hatukupata muda wa kufafanua siku ile. Utufafanulie hapa kwanza kwa kuunganisha la Zimbabwe na Gabon, uchaguzi wa mapinduzi daima na mapinduzi ya kijeshi.
Sawa bwana. Na nilipokuwa ninazungumza suala la mapinduzi daima, ni kwamba kumekuwa na hisia kubwa sana ukali kwamba wananchi wa Afrika wamejaribu kutaka kuleta demokrasi, kuleta mabadiliko baada ya uhuru wa nchi zao, lakini inaonekana kama vile yale mabadiliko ambayo walijaribu kutaka kuyaleta yalitekwa nyara na wale ambao walikuwa madarakani. Wametumia hila kujaribu kuonesha kwamba kuna demokrasi katika nchi zao, lakini kwa ukweli demokrasi ilikuwa ni hiyo ambayo nilisema kwamba ni ya mapinduzi daima, kwa sababu walikuwa wanatumia mamlaka yao ya kuwepo madarakani kufanya mizengwe ya kuhakikisha kwamba chaguzi haziwi huru na haki, na matokeo siku zote yanakuwa ni yale ambayo wanayataka wao, ambayo yanakuwa ni ya mwendelezo tu wa kuwepo kwao madarakani.
Na unapolinganisha sasa na kilichotokezea Zimbabwe na ambacho kinatokea Gabon, ni kama kwamba unataka kusema kwamba ni yayo kwa yayo, maanake hakuna hata kimoja ambacho kina afadhali. Ama unasalia kwenye madaraka kutumia mapinduzi daima, uchaguzi wa mapinduzi daima, au unaondoshwa kwa mtutu wa bunduki ambao wanakuja wale wale.
Sawa, ni kwamba kwa mfano Gabon huyu rais ambaye ameondoshwa madarakani Ali Bongo, yeye amerithi kutoka kwa babake. Tokea wakati wa babake mpaka kuja kwake yeye, kumekuwa siku zote kunafanywa hizo chaguzi, lakini ni hila tu zinatumika kwamba wanakuwa ni wao wao ambao wako madarakani. Kwa hakika sio kwamba kwa mfano Ali Bongo amerithi tu kutoka kwa babake, lakini utakuta ni familia yao ambao wanatawala. Hata huyu mwanajeshi ambaye amepindua sasa hivi, Brice Oligui Nguema, huyu ni mtu ambaye anatokana pia na familia huyu Ali Bongo. Kwa hiyo hawa ni watu wa family moja. Zimbabwe tofauti ni kwamba ni chama kile kile, yani ni kikundi kile kile ambacho kimeshika madaraka toka wakati wa uhuru, ambacho kinajidhatiti kwa kutumia jina la kwamba wamepigania uhuru. Kwa hivyo wanahisi kwamba wao wana haki ya kumiliki mamlaka ya nchi bila ya kupata ridhaa ya wananchi. Na kilichotokezea au vilivyokuwa vikitokezea tokea wakati wa Mugabe ni kwamba kunatumika mbinu tu kuonyesha kwamba kunafanyika chaguzi, lakini hakufanyiki chaguzi za kweli. Watu wa chama tawala wanaendeleza hayo ambayo nimeyasema kama ni mapinduzi daima, kwa sababu wanapindua yale matakwa ya wananchi kwa kulazimisha kukaa kwao madarakani. Kwa hivyo kilichotokezea Gabon na ambacho kimetokezea Zimbabwe ni hicho hicho, isipokuwa tu ni kwamba Gabon wanajeshi wameweza kuona kwamba wananchi hawakuwa tayari na hii hali iliyopo. Kwa hiyo wao wameitumia ile fursa kuja kwao wao madarakani, kwa sababu kama hawa wanajeshi walikuwa na nia njema, wangesema tu kwamba wanahesabu tena zile kura, mshindi ajulikane. Lakini hali inavyoonyesha ni kwamba sijui kama wataondoka madarakani kwa hivi karibuni. Zimbabwe lile jeshi ni hao hao, jeshi ni jeshi dola, kwa hivyo ni hao hao ambao wako madarakani. Kwa hiyo sijui kama wanajeshi wa Zimbabwe na wao wataweza kusoma alama za nyakati na kutaka kufuata labda utashi wa wananchi au kulifuata wimbi la mabadiliko ambalo wananchi wanataka kulileta nchini Zimbabwe.
Naam, asante sana Mohamed kutufungulia. Twende kwako Ahmed Rajab ukiwa London. Ahmed, kwa utabiri wenu ambao muliutaja hapa mwezi mmoja uliopita nyuma, sitaki kuamini kwamba mlishajua kwamba Gabon ndio ambayo inafuatia, lakini najua kwamba uzoefu wenu wa mienendo na mielekeo ya kisiasa za kilimwengu na hasa za mrengo wa shoto uliwapa uoni mpana wa hali ya mambo ambavyo inaweza kuwa katika siku zijazo. Kwa namna gani, Ahmed, unadhani kwamba moto ambao umeanza kuwaka kwenye nyika za magharibi ya Afrika utasambaa kwenye mbuga za majangwa mengine ya bara hilo?
Unaweza kusambaa, na sababu ni kwamba kama ilivyotokea katika Zimbabwe kwa mfano, kwa sababu kuna tofauti baina ya kutawala kwa sheria na utawala wa sheria. Sasa kinachofanyika katika nchi kama Zimbabwe ni kwamba imekuwa ikijaribu kutawala kwa sheria bila kuwa na ule utawala wa sheria.
Mm-hmm.
Nasema hivi kwa sababu kabla ya huu uchaguzi uliopita wa tarehe 23 Agosti, kulikuwa na miswada kadhaa ilipitishwa na bunge kama vile mswada wa kizalendo Patriotic Bill, au ile sheria ya jumuiya za hiari na zisizo za kiserikali na sheria ya utengamano wa umma na usalama, POSA kwa ufupi. Sasa sheria zote hizo zimepunguza nafasi ya kidemokrasia katika nchi na pia wakati huo huo kuwanyima raia haki zao na kwa jumla haki za binadamu. Sasa katika nchi kama Zimbabwe ambapo hali ya uchumi imezorota kwa kiwango kikubwa na inazidi kuzorota, na ambapo pia kuna migawanyiko ndani ya chama cha ZANU PF na hasa katika jeshi vile vile kuna mipasuko. Kuna uwezekano kila siku zikiendelea na kila pale ambapo inaonekana kuwa hali za maisha ya watu zinazidi kuzorota, kwamba jeshi au watu fulani katika jeshi wanaweza kwa wakiingia na kusema kwamba inatosha na kuondosha utawala uliopo. Tusisahau kwamba Mugabe aliondoshwa vile vile na jeshi kwa kiwango kikubwa katika siku za mwisho.
Naam, naam.
Kwa hivyo si jambo ambalo ni geni kwa wanajeshi wa Zimbabwe, na yeye mwenyewe Mnangagwa aliingia madarakani, tusisahau vile vile kwa mikono ya kijeshi. Lao kwa jeshi halimuungi mkono, sifikiri kwamba angeweza kufika hapo. Na katika nchi nyingine vile vile tumeona kwamba kuna viongozi kadhaa ambao wametaharaka baada ya kutokea hasa mapinduzi haya ya Gabon, Cameroon kwa mfano. Rais Paul Biya amefanya mageuzi katika jeshi, na ikisemekana kwamba nchi au jeshi ambalo litapata tabu kupindua ni la Cameroon, kwa sababu Rais Biya au watu wake, kwa sababu wenyewe ni mgonjwa taabani, lakini kuna watu ambao wanamsimamisha na kuongoza nchi, na wao wamefanya lile jeshi kwamba limeundwa au limepangwa kwa namna ambavyo ni tabu kuweza kupindua. Lakini sasa hata huko Cameroon tunaona kwamba utawala wa Biya umeona kwamba kuna haja ya kufanya mageuzi makubwa katika jeshi. Na pia Rwanda ambapo tumeshuhudia Rais Paul Kagame amewafanya wastaafu viongozi vigogo wa kijeshi kama Jenerali James Kabarebe ambaye anasemekana kwamba ni mwanajeshi kiongozi mwenye nguvu katika nchi, au Jenerali Fred Ibingira na wengineo. Sasa yote hii inaonyesha kwamba viongozi nao wako macho na wanaona kwamba hatari panaweza pakazuka kitu. Kwa hivyo wanachofanya ni kuchukua hadhari kabla ya kutokea athari.
Naam, asante sana kabisa Ahmed Rajab. Mohamed Abdurrahman, kama tuliyatarajia ya Zimbabwe yawe kama yalivyokuwa kwa sababu mazoea yalivyo, vipi kuhusu Gabon? Wewe ni mtu wa historia, ina historia ya aina hii ya mitafaruku kwenye utawala, mgongano baina ya jeshi na waliko Ikulu?
Kwa hakika tukitizama historia ya Gabon au Gabon kama tunavyosema sisi tunaozungumza Kiingereza, ni kwamba nchi hii ilipata kupata msukosuko mwaka 64 ambapo rais wake Leon Mba aliangushwa na jeshi, lakini Ikawa ni kwa muda wa siku chache tu, na akarejeshwa tena madarakani na aliyekuwa rais wa Ufaransa Charles de Gaulle.
Naam.
Na msukosuko wa pili ulitokea katika mwaka 2019 wakati wanajeshi wa vyeo vya chini jeshini walipoingia kwenye kituo cha televisheni cha taifa na kutangaza kwamba wamempindua Rais Ali Bongo, na hali hiyo ilitokana na kile kilichotokea mwaka 2018 wakati Rais Ali Bongo alipopatwa na maradhi ya kiharusi na kutoonekana hadharani kwa muda wa mwaka mmoja, huku nchi ikiwa katika msukosuko bila ya kujua ni nani aliyeshika hatamu katika nchi hiyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo misukosuko miwili ambayo ilikumba Gabon tangu uhuru wake. Lakini kwa jumla kuna misukosuko ya kimaisha. Gabon ni nchi inayofahamika kwamba ina utajiri mkubwa wa mafuta na hali kadhalika ina utajiri mkubwa wa misitu ya mbao. Na hapa ukiangalia pato la nchi hii limekwenda chini mno. Takwimu zinaonyesha kwamba pato la Gabon la taifa kwa kila mtu limefikia 27% kutoka asilimia 45 mnamo mwaka 2015. Kwa hivyo maisha ya watu raia wa kawaida yameendelea kuwa duni, na nchi hii kwa hakika idadi yake ya wakazi ni milioni 2,400,000, lakini maisha ya watu yako katika hali duni sana, na utajiri wote unamilikiwa na makampuni ya mafuta ya Ufaransa, na Ufaransa imekuwa na mkono wake tangu wakati huo, kwa sababu hata Rais Leon M'ba alipofariki, Omar Bongo aliwekwa madarakani na Ufaransa na ikasisitiza kwamba yeye ndiye achukue hatamu. Na ukiangalia historia ya kisiasa ya Gabon, ni nchi ambayo imekuwa mtiifu chini ya ukoo huu wa Bongo ambao umeitawala nchi hiyo kwa muda wa miaka 56. Nafikiri Mohamed amegusia kitu hapa, nacho ni kwamba hata huyu kiongozi aliyechaguliwa hivi sasa na wanajeshi kuiongoza nchi hiyo, Brice Nguema, yeye ni binamu yake huyu Ali Bongo. Kwa hivyo hatari iliyopo ni kwamba anaweza akaendeleza yale yale. Na kingine ambacho tunapaswa kukifuatilia ni kuwa pamoja na kuwa mapinduzi haya yametokea na yakifuatia yale yaliyotokea Niger na hali kadhalika Burkina Faso na Mali, lakini hisia za wananchi zinaonekana kwamba si hisia zenye hasira dhidi ya utawala wa muda mrefu na unyonyaji unaofanywa na Ufaransa, lakini hisia zao zaidi zinaonekana kwamba ni kuchoshwa na utawala wa ukoo huu wa Bongo, na hakukuwa hata na taarifa za kwamba labda kumetokeza maandamano au hisia za kumlani mkoloni Ufaransa. Kwa hiyo haya pia yanaacha maswali mengi ambayo mojawapo ni kwamba je, mapinduzi haya yameungwa mkono na Ufaransa kwa njia moja au nyingine kwa sababu ya hali mbaya ya afya ya Ali Bongo na kuhisi kwamba sasa labda hafai tena kuwa kibaraka wao katika nchi hiyo, au ni jeshi kutaka kuitumia hali hii, na kama jeshi linaingia ili kuleta mabadiliko kutokana na hayo tuliyoeleza, basi ni mapema mno kuweza kujua ni dira gani ambayo itafuatwa na wanajeshi hao waliotoa madaraka.
Asante sana Mohamed, asante pia kututajia tena mara nyingine Ufaransa, na bila shaka hili tutakuja katika kujadili kwa undani wake, kwa sababu kama ambavyo umezungumzia historia ya walioingia madarakani huko nyuma na mkono wa Ufaransa, na tukazungumzia pia katika Niger kwa ujumla, mkono wa Ufaransa una namna ya kuzungumzwa tena katika mazungumzo haya leo. Lakini wacha kwanza niende kwako Nixon Katembo. Ulikuwapo Zimbabwe tangu mwanzo mpaka mwisho wa uchaguzi na ukawa turipotia yanaendelea huko, na kwa wengi ambacho kimetokezea kilitazamiwa kwamba kitakuwa hivyo. Kwa hakika habari ya Zimbabwe haikuwashangaza watu wengi. Swali ni kwamba kwa nini watu kama Chamisa wanadhani kwamba kutakuwa na tofauti baada ya uchaguzi wa mara hii?
Naam, ni kweli utofauti uliopo ni kwamba Wazimbabwe takriban wote niliokutana nao wanasema neno moja. Neno moja hilo ni mabadiliko, change kwa lugha ya Kiingereza.
Sasa hii inaonyesha dhahiri kwamba wamechoka na utawala uliopo chini ya chama tawala cha ZANU PF na wanataka utawala mpya ndani ya nchi hiyo. Lakini sasa kizungumkuti hapa ni swala la taasisi za taifa ambazo zinaongozwa, takriban zote zinaongozwa na wafuasi wa chama tawala, na kama sivyo basi chama tawala cha ZANU PF kina mkono ndani ya taasisi zote za serikali, hasa kwa kutumia maveterani wa zamani au makachero ambao wanajulikana kama Central Intelligence Organization CIO huko Zimbabwe. Hata kutembelea hoteli unakuta wanajaribu kuweza kujua umekuja kufanya nini, unataka nini, wewe ni nani. Haya ni masuala ambayo nilikabiliana nayo kila kukicha nilipokuwa nchini Zimbabwe. Sasa mabadiliko ambayo pengine yangetokea Zimbabwe ni kwa raia wa Zimbabwe kuweza kuchukua njia mbadala. Na hapa nazungumzia pengine wanaweza kaingia maandamano au viongozi walioko madarakani wenyewe wakawa wamefikia kiwango cha kutokusikilizana hadi kwamba wanafikia swala alichokizungumzia Mohamed hapo awali kwamba mvutano ndani ya chama tawala cha ZANU PF, na hivi basi kulifanya jeshi kugawanyika. Na ukiwauliza kwa ndani walikuwa wanaelezea kwamba hata jeshi lenyewe halina msimamo mmoja kuhusiana. Wengi wanasema kwamba kweli tunaipenda ZANU PF, lakini huyu kiongozi wa sasa ambayo ni Emmerson Mnangagwa hatumtaki. Sasa huu unakuta kwamba kwa kweli wa Zimbabwe wanatarajia mengi zaidi kuliko kilichojitokea katika uchaguzi uliopita hivi majuzi.
Lakini kama kwamba unasema wanatarajia mengi ambayo yatajitokeza yenyewe, hakuna visababishi, mambo yajifanyie yenyewe, aidha wapasuke ndani ya chama tawala, wapasuke ndani ya jeshi, lakini hakuna ndani ya umma wa Zimbabwe vuguvugu ambalo linasema kwamba tunataka kufanya badiliko.
Na mtatizo ni kwamba wanataka mabadiliko, lakini dhulma ambayo wanapitia ndani na ule makali ya jeshi na makali ya vyombo vya dola kutumiwa dhidi ya wananchi, basi imewafanya Wazimbabwe wawe waangalifu sana, sababu wanasema ukisubutu chochote kufanya maandamano, basi maandamano hayo yatazimwa vikali na huenda maisha yako yakawa hatarini.
Mm-hmm.
Na nadhani ni hili ambalo limewafanya Wazimbabwe wakae chini chini, hata kuzungumza siasa hawataki kuzungumza hadharani, jambo ambalo limenishangaza sana kwamba wanasema change na baada hapo wananyamaza, hawataki kuzungumzia, sababu kila mtu anahofia. Mwenzangu awali ametaja taifa kama Rwanda ambako ni kama kila unakotembea kuna jasusi ambaye ama kachero ambaye anakufuata nyumako, na hiyo ndi hali ambayo Wazimbabwe wanaikuta nayo, kama wamenyamazishwa hawawezi kusema hadharani, na hii imewafanya wawe na hofu licha ya kutaka mabadiliko ambayo wanayahitaji, kama nilivyoona nikiwa huko Zimbabwe.
Asante sana ndugu yangu Nixon Katembo. Mohamed Saleh, bado uko nasi?
Ndiyo, naam.
Panapohusika ujenzi wa taasisi za kidemokrasia, panapohusika ujenzi wa vyombo vya kuleta haki katika nchi, ni kama vile tunashuhudia hasa Afrika, angalau kuanzia Afrika Magharibi, watu wameshaona kwamba njia ya mwanzo ambayo imetumika au imependekezwa kutumika haifai tena, ya chaguzi ya kura.
Ziko nchi Afrika ambapo chaguzi zinafanywa hakuna matatizo. Kwa mfano Cape Verde.
Naam.
Cape Verde hakuna matatizo, nafanyika uchaguzi, anayeshinda anatawala au anaendesha nchi, akimaliza muda wake, akishindwa anakaa upande, anakuwa mpinzani. Hakuna matatizo, hakuna mambo ya jeshi kuingilia kati. Sasa tatizo lilokuwepo ni katika hizi nchi ambazo vile vyama tawala, na tukiangalia kwa mfano huku katika sehemu za kusini mwa Afrika, Vile vyama ambavyo bado viko kwenye madaraka ni vile vyama ambavyo vimepigania uhuru. Nchi za Afrika Magharibi ambapo kulikuwa na mijadala ambayo ndio ilianza kusema kweli, wakati ule kulikuwa na vuguvugu kubwa la kutaka mabadiliko, kulianza ile mikutano ya kitaifa ambayo ilifungua njia za kuleta mabadiliko ambayo watu wengi walitegemea kwamba angekuwa mabadiliko ya kidemokrasia, lakini wale walioingia madarakani wakatafuta njia na hila kubadilisha mambo, kukawa na mambo ya rushwa, matumizi ya mabavu kuwawezesha wao kubaki madarakani. Kwa hivyo sasa hivi japo kwa ziko nchi chache Afrika ambazo mfumo wa demokrasi umeanza kusonga mbele, lakini nchi nyingi bado hali hiyo haipo. Na sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mtindo, kwa sababu wananchi hawana uwezo wa kupambana na majeshi, kwa sababu majeshi mara nyingi ni taasisi ambayo inatumika na watawala. Kwa hivyo sasa hivi kilichobaki, na kama tunavyoona katika hizi nchi mbalimbali, ni kwamba labda wananchi wanakuwa wanalitegemea lile jeshi, labda kama jeshi likishakuona kwamba hisia za wananchi au upepo unaelekea upande mwingine, wao labda ndio wanaweza kuyaunga mkono au kuchukua hatua za kuleta mabadiliko. Na ndio maana tunaona wananchi wanakuwa wanaunga mkono wa wanajeshi wanaochukua madaraka, lakini sidhani kama wananchi wao wenyewe wanataka utawala wa kijeshi katika nchi zao.
Naam, asante sana Ahmed Rajab. Ni kama kwamba Afrika inajaribu kufasili demokrasia yake, kile ambacho inaweza kuitwa demokrasia ya Kiafrika. Na nakumbuka huko nyuma katika wakati wa siasa za mrengo wa shoto zinaanza barani Afrika za ukombozi na baadaye barani huru. Kwa mfano, mtu kama Abdurrahman Babu alikuwa amehoji kuhusu kile ambacho kinaitwa ni African Socialism au Socialist Africa, kwa maana ya ni usosialisti wa Kiafrika au Afrika ya kisosialisti. Hii ndio inakwenda sambamba nadhani kwamba na demokrasia ya Kiafrika, Afrika ya kidemokrasia. Ipi kauli yao kuhusu hili? Kipi kinajengwa Afrika hivi sasa, au Afrika inapaswa kujenga aina yake yenyewe ya demokrasia?
Hili ni swala ambalo tumekuwa tukilizungumzia kwa muda, miaka na mikaka, miaka mingi, kwamba tunaiga sana, tunaiga mifumo ya watawala wetu wa kikoloni na kuwa na taasisi kama za wao na kufuata mifumo na taratibu kama zao za kiutawala.
Naam.
Na sasa tunaona kwamba katika siku hizi watawala wa mabavu takriban kote katika bara la Afrika wamekuwa washazoea kuzitumia hizi hizo taasisi za kidemokrasia zinazoitwa taasisi za kidemokrasia au mifumo ya kidemokrasia kama vile uchaguzi, kuendeleza uhalali au kuhalalisha utawala wao wa kimabavu. Kwa hivyo wanatumia nyenzo zinazoitwa, tutatia kwenye mabano, demokrasia kwa kuendeleza uhalali wa kimabavu au kufanya utawala wao wa kimabavu uwe halali. Na vigezo vya chaguzi huru na wa haki vinajulikana, lakini tukiangalia katika bara la Afrika tunaona kwamba wale ambao wanaosema kwamba wao wamebobea katika mambo ya demokrasia, yaani tuseme nchi za magharibi, muungano wa Ulaya kwa mfano, wakija Afrika wanakuwa wanavishusha vile vigezo vya uchaguzi huru na wa haki. Wanasema kwa mfano katika Zimbabwe, unajua ndo Zimbabwe hiyo, kwa hivyo tuvumilie. Kwa hivyo huu kwa hakika ni kama ubaguzi kwa upande mmoja. Kwa hivyo kuna haja, na umezusha suala muhimu sana la kuvisaili hivi vitu kama chaguzi tunavyoita, kwa sababu watu wanapiga kura, wanaamua, lakini maamuzi yao yanakuwa hayaheshimiwi. Na katika nchi, tukirejea tena kama Zimbabwe, chaguzi inafanya kuhalalisha kama nilivyosema utawala uliopo, na si Zimbabwe tu, kuna nchi nyingine nyingi katika Afrika ambazo hufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo kunakuwa hakuna tofauti napohisi baina ya kufanya uchaguzi wa uhange na mapinduzi. Na nikisema hivyo basi katika Zimbabwe nakusudia kwamba Tangu mwaka 2000 tumekuwa na mapinduzi. Mapinduzi yamekuwa katika Zimbabwe. Nafikiri uchaguzi wa halali ulikuwa sawa na wa haki ni ule wa mwanzo uliofanya katika mwaka 1980, na katika mwaka 2008 tulikaribia kuona kwamba labda Morgan Tsvangirai atambwaga Robert Mugabe, lakini hakupata ile asilimia ilikuwa inahitajika. Kwa hivyo ninavyosema ni kwamba chaguzi zinazofanywa ni chaguzi za uhange, lakini zinatumia zinajivisha guo la kidemokrasia na kuendeleza tawala za mabavu. Kwa hivyo basi kuna haja na kila haja na umuhimu mkubwa wa kuja au kuanzisha mifumo, kujadili kwanza na kuwaita watu na kujadili wananchi, yani katika mikutano hadhara, kujadili mifumo gani ya kidemokrasia tunayotaka. Si lazima demokrasia iwe inapata mfumo wa Westminster au kwa mfano tumeona katika Nigeria katika siku za Babangida, tumeona jinsi ambavyo mwenyewe aliunda vyama, kimoja upande kidogo kinaelemea upande wa kushoto, kingine kidogo upande wa kulia, lakini kwa hakika ilikuwa ni mbinu za kuweza kumwezesha mwenyewe kutawala, kuendelea kutawala au mfumo ambao akiutaka yeye. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kubuni nadharia kinadharia, kuangalia nini demokrasia ya Kiafrika. Na tukumbuke vile vile kwamba Afrika, tunapozungumza Afrika ni bara moja kubwa lenye tamaduni tofauti na mitindo tofauti, lakini katika kila jamii kunakuwa na mambo yake ya kiasili yanayoongoza mambo ya utawala. Na tumeona mfumo mzuri uliotumika katika Somalia ya Somaliland kwa mfano, ambapo baada ya mapigano ya muda mrefu wanajamii wa eneo hilo la Somaliland wakasema inatosha, tumeshauana za kutosha, tukae na kutuzama mustakabali wa nchi yetu, na wakaja kuzungumza na kubuni aina ya demokrasia ambayo imewawezesha mpaka leo, japokuwa hawatambuliwi kimataifa na nchi nyingi, lakini imeweza kuendelea kutawala na kuwa na chaguzi na mambo yanakwenda hivyo hivyo.
Naam, asante sana. Kwa hivyo nimekuelewa kwamba kama unavyosema nukta yako ya mwisho, upo umuhimu mkubwa sana wa kuangalia kwamba tunaweza kuwa demokrasia ya Kiafrika yetu yenyewe ambayo ina tafasili zetu na misingi yetu na masharti yetu.
Sana sana. Sawa sawa kabisa kabisa.
Naam, asante. Mohamed Rahmani, ulianza kuzungumzia suala la mkono wa Ufaransa katika hili la Gabon, na hapa pia nasema tutanue mkono wenyewe, tuje dhima ya jumuiya itwayo ya kimataifa ambayo ndio ambayo ilikuja na kifurushi hiki kiitwacho demokrasia katika mataifa ya Kiafrika. Demokrasia hii ambayo anaizungumzia Ahmed hapa kwamba inafuata mfumo wa Westminster, mfumo wapi ambao tumeona kwamba ndani ya miaka hii yote 30 au 40 tangu umeanza kujaribiwa Afrika ni muchache sana ambao umefanikiwa. Mkono wa nje, kwa nini iwe ni muhimu kuwa na mkono wa nje katika mabadiliko ya Afrika?
Hakuna umuhimu kwa hakika, lakini huu ni udhaifu ambao unatukuta sisi wenyewe wa Afrika, kwa sababu kama ilivyoelezwa tunaweza kufikiria wenyewe ni mfumo gani bora ambao unaweza kutufanya ili kuweza kuwa na demokrasia.
Udhaifu, naam.
Mohamed Saleh alizungumzia juu ya kisiwa cha Cape Verde. Huo ni mfano mmoja. Kuna mfano mwingine, kisiwa cha Mauritius. Sasa mtu anajiuliza, hivi visiwa viwili ambavyo vyote ni visiwa vilioko barani Afrika vinaweza kuwa na uchaguzi ambao ni wa haki na matokeo ya wapiga kura kuheshimiwa, kwa nini wengine wanaojiona kwamba wao wamebobea katika siasa na maendeleo wanashindwa? Mimi nafikiri kwamba mkono wa nje, hilo halina ubishi, mkono wa nje upo, lakini kama nilivyosema ni kwamba tuna udhaifu, na Ahmed Rajab alitaja hapo kitu cha kwamba tumekuwa ni watu wa kuiga, na mfano mmoja mzuri tukiuangalia Umoja wa Afrika kwa mfano, muundo wake ni ule ule unaofanana na Umoja wa Ulaya, kwa sababu kuna halmashauri kuu ya Umoja wa Afrika, kuna bunge la Afrika, Na taasisi zote zilizoundwa ni mfumo ule ule wa Umoja wa Ulaya. Kwa hivyo utaona kwamba bado kuna mkono wa wakoloni wa zamani katika kuendesha mambo yetu, na hili ndilo jambo ambalo ni la kusikitisha. Uchaguzi katika nchi ambazo zimetawaliwa na Waingereza ni chaguzi ambazo zinafuata ule mfumo wa Westminster, lakini wakati huo huo tumekubali kuwa na demokrasia kwa shingo upande, lakini sio kwamba tumeikubali demokrasia kwa namna ya maana halisi ya demokrasia. Mimi bado nina shakashaka kuhusu kujitafutia mfumo wetu wenyewe, kwa sababu ukitizama katika nchi nyingi za Kiafrika, kuna nchi kama Kenya kwa mfano au Tanzania zenye makabila zaidi ya 100, mfano ukizungumzia Tanzania zaidi ya 200, na wakati huo huo unapokuja na mfumo ambao ni wa kuzingatia tamaduni zetu na kadhalika, unarudi pale pale katika yale matatizo ya kikabila ambayo yalitumiwa na wakoloni kutugawa ili kuweza kututawala. Kwa hivyo mimi nahisi njia bora pekee ni kufuata taratibu za demokrasia. Demokrasia ni jambo ambalo linapaswa kuwa la ulimwengu kwa jumla, lakini taratibu zake zinakiukwa na nchi zetu, na muhimu zaidi ni kuwa na mahakama zenye kuwajibika, kuwa na tume za uchaguzi zenye kuwajibika. Tume za uchaguzi zinaweza zikapatikana kwa kuwa na maridhiano ya wadau wote wanaohusika katika jamii na sio kuteuliwa na rais au kiongozi wa taifa, na wakati huo huo wanakuwa wanawajibika kwa dola na kiongozi wa taifa kuliko kuwajibika kwa wananchi. Kwa hivyo na kusisitiza hapa ni kuwa tumeikubali demokrasia, lakini tumeikubali demokrasia na mfumo wa vyama vingi kwa shingo upande. Tuje katika swali la Ufaransa. Ufaransa imekuwa ikihodhi mamlaka ya kisiasa na kiuchumi katika makoloni yake mengi ya zamani katika bara la Afrika, na hilo limeendelea hadi hivi sasa, na huu mwamko tunauona hivi sasa, ingawa kuna wale ambao wanapinga mapinduzi ya kijeshi, lakini tuangalie kwamba nchi na nchi zinatofautiana, mazingira ni tofauti, sababu ni tofauti. Kwa hivyo nchi hizi za magharibi na nchi nyingine kujitokeza na kulaani mapinduzi, wakati ambapo mapinduzi haya yamefanyika katika nchi nyingine kutokana na hali ambazo zimesababishwa na wakoloni wale wale wa zamani, nafikiri wanakuwa ni kujitoa tu kimasomaso. Nasema hivyo kwa sababu kuna mapinduzi ambayo kwa kweli yameleta uokozi. Tuiangalie Ghana mwaka 1979 wakati Jerry Rawlings alipochukua madaraka kwa mara ya kwanza na akajaribu kuisafisha nchi hiyo, akarejesha utawala wa kiraia kwa haraka, akawa mshindi wa uchaguzi ni Hilla Limann, lakini Hilla Limann akashindwa kuiongoza nchi ile na Rawlings akalazimika kurudi tena kwa mara ya pili. Na kwa hakika pamoja na makosa yaliyofanyika hapa na pale baadaye, baada ya kukaa kwa vipindi viwili vya miaka 10, lakini Rawlings aliweza kuiokoa Ghana na kupiga hatua hasa katika upande wa kiuchumi na hata kuwa ni mfano kwa nchi nyingine. Kwa hivyo haya mapinduzi tunaweza tukayalaani, lakini wakati huo huo lazima tutofautishe kutoka nchi hadi nchi nyingine. Baya la kutahadharisha ni kuwa, je, hao walioingia madarakani wameingia madarakani kweli kwa kuziokoa nchi zao na kuandaa mpango utakaokuwa na dira mpya kwa maendeleo ya nchi zao, au na wao watatumia karata hii hii kubakia madarakani? Na mifano hiyo ipo. Bwana Mwenyekiti, nimalizie kwa dogo tu ambalo mwenzangu Mohamed Saleh lilizungumzia juu ya hili neno mapinduzi daima.
Naam. Naam.
Kwa hakika tafsiri pana ya mapinduzi ni kuleta mabadiliko, mabadiliko kwa manufaa ya wananchi walio wengi. Lakini tafsiri iliyopewa mapinduzi hivi sasa ni tafsiri mbaya, tafsiri ya ukandamizaji na tafsiri ya unyanyasaji. Nasema hayo kwa sababu tuangalie kisiwa kidogo cha Zanzibar au visiwa vidogo vya Zanzibar, tukichukulia Unguja na Pemba ndio yenye kufanya Zanzibar. Neno hili mapinduzi limekuwa likitumiwa kila baada ya wakati tunapokaribia kwenda kwenye uchaguzi, na wanatumia kauli ya mapinduzi daima. Mapinduzi daima ni kwamba naliwe liwalo, lakini maridhiano Haya yanaweza kuwepo, ila hawawezi kuitikia wito maamuzi ya wananchi. Kwa hivyo wengine wakasema kwamba tumechukua serikali kwa mtoto wa bunduki, hatuwezi kuitoa kwa sanduku la kura. Lakini ni jambo la kujisahau, dunia inabadilika. Leo mapinduzi ya Urusi ya mwaka 1917 yako wapi? Na sehemu nyingi kumekuweko na mapinduzi. Kwa hivyo nafikiri kwamba hii ni dhana mpya, ni dhana ambayo ni dhana potofu. Na kwa upande wa Zimbabwe hali kadhalika kuna moja ambalo linafichika na halizungumzwi. Kuna ukabila kati ya makabila haya mawili, Zanu na Ndebele, na yani Shona kumradhi, na Ndebele.
Shona Ndebele.
Na hili ndilo lilosababisha mgawanyiko uliokuweko katika ZAPU na kina Ndabaningi Sithole, Edgar Tekere, Herbert Chitepo na Mugabe kujitoa na wao kuunda ZANU. Lakini hali iliyojitokeza baadaye ni kwamba itakuwa ni vigumu kwa Ndebele kuweza kuitawala Zimbabwe. Kwa hivyo ukabila ni karata mojawapo inayotumiwa na wengi, na hili ni janga lingine ambalo kwa upande wa Zimbabwe ndilo linalotumiwa chini ya usemi huu wa mapinduzi daima, kwa sababu tukiangalia kwa jumla, bwana mwenyekiti, Afrika ina kazi kubwa ya kuweza kujiokoa katika janga hili.
Naam, asante sana kabisa Mohamed Abdurrahman. Bahati mbaya au nzuri ni kwamba muda wetu naambiwa hapa unatumalizikia kwa haraka sana, lakini wacha dakika moja tu nikupe Nixon Katembo. Unadhani kwamba kipi ambacho kinakwenda kutokea ndani ya Zimbabwe baina ya sasa na uchaguzi ujao?
Na baina sasa na uchaguzi ujao, Zimbabwe huenda ikatumbukia katika hali mbaya ya mgawanyiko zaidi, haswa mgawanyiko ambao utasababishwa ndani ya chama tawala cha ZANU PF, kati ya wale ambao wanaomuunga mkono Rais Emmerson Mnangagwa na wale ambao walimuunga mkono wakati wa kupindua hayati Robert Mugabe, kwa maana ya kuwa kulikuwa na mkataba, nilivyoambiwa nikiwa Zimbabwe, kati ya naibu wa rais wa sasa Constantino Chiwenga na wenzake, na walikubaliana kwamba Mnangagwa ataondoka madarakani baada ya miaka 5. Ni huyo huyo amerejea madarakani na katiba imebadilishwa kuweza kufanya mhula mwingine. Sasa hilo ndilo ni moja. Upande wa upinzani lazima kutakuwa nako mabadiliko ambako watakataa utawala huu wa sasa na wataupinga kwa njia moja au nyingine. Iwapo watachagua njia ya maandamano, basi Zimbabwe huenda ikatumbukia katika hali ngumu ya kisiasa na kiuchumi zaidi, iwapo Wazimbabwe wenyewe hawatachukua nafasi yao kama wazalendo na kulivalia njuga swala hili na kuhakikisha kwamba Zimbabwe haitumbukii zaidi katika matatizo, sababu hata katika jeshi kuna mgawanyiko mkubwa, na tayari tulioambiwa kwamba baadhi ya waungaji mkono wa naibu wa rais Constantino Chiwenga walifariki haswa katika wakati wa janga la COVID, lakini kuna shauku kwamba wengine walipewa sumu. Hilo ni moja, hilo ni jambo ambalo tayari linaliweka Zimbabwe kwenye hali mbaya zaidi na hatarini.
Naam, asante sana kabisa Nixon Katembo ukiwa Johannesburg, Afrika Kusini, ukiwa ndio kwanza umerejea kutoka Harare, Zimbabwe, ambako ulikuwa ukituripotia kuhusu uchaguzi ambao umemalizika hivi karibuni. Asante Mohamed Abdurrahman ukiwa hapa Cologne nchini Ujerumani. Asante pia Hamid Rajab ukiwa London na Mohamed Saleh ukiwa Paris, Faransa. Mpenzi msikilizaji, tulizungumzia hapa leo mpishano na mfanano baina ya chaguzi zinazoitwa chaguzi za mapinduzi daima, kutumia msamiati hapa Mohamed Saleh, na chaguzi ambazo zinawarejesha madarakani watawala kupitia kile ambacho waangalizi wa ndani na nje wanasema hazikidhi matakwa ya kidemokrasia upande mmoja, upande mwingine mapinduzi ya kijeshi ambayo yameanza kurindima katika kutoka upande wa magharibi ya Afrika. Je, kipi ni kipi? Kwaherini hadi mara nyingine.